Shika naye mfasiri wangu katika lugha ya ishara ni Sharon Ndinda. Moja kwa moja tunaanza na habari kuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i amesema kuwa kafyu ya usiku na masharti yaliyotangazwa na rais kudhibiti korona yataendelea hadi Mei 29 mwaka 2021. Machi 26, Rais Uhuru Kenyatta alikaza zaidi mikakati baada ya visa vya korona kupanda zaidi. Alifunga kaunti za Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado na Nakuru na kupiga marufuku mikutano ya kisiasa na ibada. Muda wa kafyu katika kaunti hizi unasalia kuwa kati ya saa 2 jioni na saa 10 alfajiri na saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri katika maeneo mengine nchini. Amri hizi zitadumu siku 60 zijazo kutoka Machi 29. Aidha, Matiang'i ameorodhesha mawakili kuwa watoaji huduma muhimu baada ya chama chao kupinga. Pia ametambua wahudumu wa masuala ya watoto na waathiriwa wa dhuluma za kimapenzi na jinsia. Haya yakijiri, watu 981 wameambukizwa korona kutoka kwa sampuli 7529. Kiwango cha maambukizi sasa ni asilimia 13. Jumla ya maambukizi kufikia sasa ni 148,128. Wagonjwa 665 wamepona na kupandisha idadi ya waliopona kuwa 100,245. Kadhalika, wagonjwa 26 wamefariki, hivyo kufanya wote waliofariki kuwa 2420. Tukisonga mbele ni kuwa gharama